Kennnedy Ochieng na Stephanie Fernandes walistahimili ukinzani mkali na kuibuka washindi kwenye mashindano ya Duathlon yaliyokamilika leo katika eneo la Mama Ngina Waterfront mjini Mombasa.
Kennnedy Ochieng na Stephanie Fernandes walistahimili mvua iliyokuwa ikinyesha mjini Mombasa na kuibuka washindi kwenye mashindano hayo yaliyotumiwa kuchagua kikosi kitakachoshiriki kwenye mashindano ya Duathlon barani Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 8 hadi 14 mwezi Disemba nchini Rwanda. Washiriki walitoka kaunti za Kwale, Kilifi, Mombasa, Machakos, Narok, Nairobi, Nandi, Kisumu, Eldoret, Kiambu na Murang'a, huku sheria za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona zikizingatiwa. Vitengo vilivyojumuishwa ni mbio za kilomita 5, uendeshaji baiskeli kilomita 20 na mbio za kilomita 2.5. Ochieng aliandikisha muda wa dakika 58 na sekunde 55.33 na kufuzu kwa mashindano ya bara Afrika. Devin Dadha na James Mwaura walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Gideon Ruto aliyemaliza wa pili mwaka uliopita alikuwa watano.
Hata sikujua naweza perform hivi. Nilikuwa najua nitalemewa. Yeah, so nilijaribu tu kwa uwezo yangu, kwa kadri ya uwezo yangu naweza, nilibidi tu nijaribu tu. Lakini weather ilikuwa joto sana. Sikujua naweza kutoboa.
Katika kitengo cha wanawake, Stephanie Fernandes aliibuka mshindi mbele ya Masi Fuande na Josita Njeri waliokamilisha orodha ya wanariadha watatu wa mwanzo. Bingwa wa taifa wa Duathlon Catherine Kariuki alimaliza watano.
It's very nice to have some race in Kenya and in East Africa. This event is very important to promote this sport in Africa and in East Africa. I'm French. I compete in France in first division.
We are selecting duathletes who represent Kenya in a CSR event in Rwanda. We are choosing five. We are choosing almost 30 athletes who will be representing our country in Rwanda Zone 5.
Karanja David, Darubini Michezo.